Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo inavyoonekana ni kwamba kuna kitu kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz kwa sababu ya hiki ambacho anakiposti au amekiposti. Jamaa bwana ameweza kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Alafu nakuja na kuweka hapa emoji kama za kuomba dua. Akaweka hapa emoji ya msikiti, akasema e Mungu endelea kumjalia mzee Lukuga. E Mungu endelea kumjalia mzee Lukuga. Maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema mtoto ni mkubwa kuliko baba, ila pesa bwana. Huyu akaja akasema kwamba mwili tu huo Mwaisa, Baba Levo ni kitoto cha mwaka 2000. Kwa sababu kwamba kwani hujawahi kuona mtu kazaliwa kakua mtoto kazaa mtoto kakua alafu mdogo wake kwamba alafu mdogo wake azaliwa na mtu mzima akawa anamuita mtoto baba mdogo, tena ukute au sukumani anamwamkia shikamoo baba. Okay. Anasema wewe unayesoma hii comment, Mungu akubariki. Baba Levo unawafundisha kung'ang'ania kinachokupa furaha. Huyu akaja akasema yani kuliko aliyemuumba. Huyu akaja akasema kwamba uchawa ni kazi sana isee. Huyu akaja akasema hili toto hili linadeka kuliko kina Tiffah na Nillan. Kwa sababu kwamba jiombee na wewe Baba Levo, sio kuombea tu baba yako kila siku. Huyu akaja akasema kama unaamini Baba Levo ana upendo wa kweli kwa babake Lukuga, like hapa. Kazi aliyokutuma haijaisha mpaka kaingia mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa anasemaje? Anasema kwamba astaghfirullah. Baba Levo wewe ni akatukana. Kwa sababu kwamba mtuachie Mbosso wetu jamani, kenge nyie. Mtu na baba yake mna bondi kubwa sana nyie, na waombea muendelee kuwa pamoja. Huyu akasema kwamba wewe itakuwa kwa sababu kwamba mwamba anajirudi taratibu, kwa sababu kwamba yani kama hapo yani amesahau hata kuombea familia yake kwa Mungu, anamuombea Diamond. E Mungu nijalie na mimi nipate kwamba nijalie na mimi nikipata ninachokitaka sitaki kwamba nijalie na mimi nipate ninachokitaka, sitaki kusujudia mtu sababu yeye anacho. Mimi ndio maana hata kwa ndugu au yeyote sijipendekezi kisa anacho. Nachoamini one day God atanipa, I believe in God. Yakaja akasema kwamba Mungu anakuja kumuomba, kwamba Mungu anakuja kumuomba kwa comment, hebu acha utoto wewe. Kwa sababu kwamba ila hii nchi bwana, ukiwa na hela utatunzwa mpaka na wazee. Yaani Baba Levo yani anajiona ni mdogo sana kwa Diamond. Ila Mungu wetu hapendi kumtukuza mtu sana sababu ya kitu. Ni dhambi. Mheshimu kawaida tu na sio kwa heshima, na sio mheshimu, mheshimiane wote. Sio sababu ya kitu. Unakuwa sasa kama unamuogopa. Hiyo ni dhambi. So huyu hapa anasema Baba Levo bwana, kumtukuza hivyo Diamond Platnumz ni makosa, ni dhambi. So anasema kwamba mheshimu tu kawaida na sio kama Baba Levo anavyofanya. Wewe sasa kwamba the child has eti mtoto ana kitambi. Yakasema pia kwamba tunataka mtoto hatujasahau bado. Ulisema eti utamzalia Diamond. Haya baba, tupe mtoto. Baba Levo, wewe ni mjinga sana. Anasema kwamba wanaotaka kuongeza nyama nyama, okay? Kwa sababu kwamba nimeanza kuamini kwa nini ulisema utamzalia Diamond mzee baba. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasema, anasemaje? Anasema walimuombeaga maadui ni wengi, na yote hii inatokea ni katika kumlinda Mungu akisamee. Huyu sijui ameandika nini. Kwa sababu kwamba basi anaumia bi mdogo Jacoboy akiona hiyo picha. Sema Sendo akitajiri sana kama ya Simba la Masimba Chibu tupo nayo dukani. Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mpaka kusamehe. Huyu akaja akasema asalamu alaikum wapendwa ndugu zangu Waislamu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba msalaba uko wapi? Kwa sababu kwamba hii dunia ni mviringo, siku yakikukuta hata hutaona umuhimu wa hela.
Kwa sababu kwamba mtu na baba yake hamna bond, kwamba mna bondi kubwa sana nyie. Nawaombea muendelee kuwa pamoja. Mzee wa kukiwasha Baba Levo. Huyu akaja akasema pia kwamba ikikupendeza eti mchukue na huyu chawa. Kwa sababu kwamba ngumu sana kuelewa kuwa Baba Levo ni mkweli na ni kweli hana akili. Huyu akaja akasema pia kwamba au mapua ndio shetani mwenyewe. Kwa sababu kwamba ila tujue kutofautisha na ukweli na unafiki, kwamba ila tujue kutofautisha ukweli na unafiki tutafika mbali. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kweli unazingua, Diamond Platnumz hataki shobo ila unaleta shobo. Huyu akasema pia kwamba tusiye mkubali huyu pua, tia like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba chawa wewe, mimi nimekupenda sana. Jamaa ana muhaho hatari. Akasema kwamba na hatukuchagui, ukiendelea kwamba ukiendelea kumbe una roho mbaya sana wewe. Akasema pia kwamba mgombea mbona hamsemi, kwamba mnagombea mbona hamsemi. Na nusu saa nimeandika nyie, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema pia kwamba jamaa anajua kwamba jamaa anajua namna ya kuhendo uchawa. Huyu akaja akasema popote alipo tajiri lazima uwepo chawa. Huyu akaja akasema pia kwamba fundi majumba zingatia kitengo baba kawa, kwamba baba kama kawa hakuna wa kukutoa hapo. Umeliamsha genge kibabe, nchi imetikisika, yamepita tugange mengine. Safi sana. Piga upande wa kwamba piga upande wa sihasa, ana maana gani? Kwa maisha siasa. Ili tuvune posho za wagombea. Anasema kwamba madogo wasio na fadhila, pumbavu kabisa hawa. Nani anabisha ni mkate kibao. Ameandika nini? Mbona sijamuelewa?